Nisikilize, siku moja Isaka mtoto wake na Abrahamu, ikafika siku Biblia yangu inaniambia ya kwamba umri wake ukawa umeenda, anatamani baraka alizopewa na baba yake Abrahamu, hakutamani afe nazo. Akamnong'oneza mtoto wake Esau, akamwambia Esau, sikiliza, ninataka niachilie baraka juu yako. Nisikilize nikwambie mtu wa Mungu, mke wake Rebeka akasikia zile habari, akamwambia Yakobo, nisikilize mwanangu, baba yako anataka kumbariki Esau. Alikwambia mtu amalize. Rebeka alijua hana uwezo wa kumbariki Yakobo mtoto wake. Alielewa anayetoa baraka ni baba, alielewa anayeweza kubariki mtoto ni baba. Akasema, sikiliza, nitakufanyia ngozi ya bandia. Haijalishi itakuwa ni ngozi ya bandia, haijalishi nitatenda dhambi, lakini ninachotaka ni baraka ikufikie mwanangu. Kuna mtu anakutengenezea njia ili uende ukapokee baraka yako. Kuna mtu anakutengenezea njia ili uende ukapokee baraka yako. Nataka nikwambie mtu wa Mbalizi, Bwana amenituma nisafishe njia yako ili uweze kupokea baraka yako. Bwana amenituma nitengeneze njia yako ili uweze kupokea baraka yako. Acha walaani maisha yako, lakini nataka nikutangazie.